Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu kinaleta motivation kwa wasanii wengine. Na kama baraza nadhani alikuwa tukipiga kelele sasa hivi, kwanza alikuwa haliendi vile sisi ambao tunataka, lakini sasa hivi kidogo limeanza kujongea, halijaanza kutembea, limeanza kujongea, kwa sababu lazima tu tuseme ukweli kama baadhi ya vitu tayari wameanza kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kutuita, lakini kabla ya kutuita ni kwamba walitusaidia japo ilikuwa ni kichache, lakini tulisaidiwa at least 50% baadhi ya wale nominees kwenda katika ili tamasha. Kwa hiyo tulivyorudi, tumerudi na mrejesho wa tuzo moja ambayo imetoka kwenye filamu ya Miza. Tuzo mbili zimekuja, tuzo mbili. Ili kidogo limeleta yani faida, lakini pia limeleta motisha kwa wasanii. Lakini kwangu mimi sitaki ishie hapa. Baraza linatakiwa lijifunze. Kila mwaka wasanii wa Zanzibar wanashiriki katika tuzo, kutoka kwenye tuzo za Sinema Zetu International Film Festival mpaka hili la TAFA. Kwa hiyo baraza lilitakiwa lijifunze kupitana na sisi wasanii wa Zanzibar. Kila mwaka tunashiriki na tukishiriki tunarudi na tuzo. Mwanzo walikuwa wanashiriki wawili, wanaingia watatu, wanne, mmoja, watatu, lakini sasa hivi tumeingia nominees si chini ya 8 kwa mwaka huu. Kwa hiyo baraza lijifunze, kwa hiyo liandae kama watu walivyotoa maoni yao, liandae mfuko wa dharura kuwasaidia wasanii hawa, kwa sababu licha ya kwenda kushinda, lakini kuna hizi changamoto. Tamasha mara hili imefanyika Dar es Salaam, na Dar es Salaam pametokea changamoto nyingi, afadhali ya mikoani. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ya kulala, tunahitaji kula, alafu tamasha limefanyika mbali, Masaki kule ni sehemu ambayo hoteli pesa ni nyingi. Kwa hiyo kuwe na mfuko wa dharura, lakini pia kuwe na mipango mikakati ya miaka 2024. Naomba nirejee tena, ningeomba kuwe baraza liwe na mpango mikakati kuhusu wasanii wanaoenda katika matamasha kwa mwaka 2024. Yeah. Unajua katika sanaa au katika sehemu yoyote hatuwezi kwenda kama hatuna mipango na hatuna mikakati. Kila kitu kinapangwa na kila kitu kina mikakati. Umenifahamu vizuri? Nikisema mipango mikakati, baraza sasa liwe na formula, lijue kabisa kila mwaka kuna wasanii aidha watakwenda kwenye masomo nje, aidha watakwenda kwenye matamasha nje. Kwa hiyo kuwe na mfuko au kuwe na fund, na hatuwezi kufika kama hatujapatiwa huo mfuko wasanii. Na kila siku wasanii hata Bongo Flava Zenji Flavor wanasema lazima tupatiwe huo mfuko. Kwa hiyo utapokuwa na huo mfuko kutakuwa hata ukisikiliza speech ya Professor Kola ameeleza wazi jinsi gani alivyoenda. Alichangiwa mpaka na wazazi. Bwana Mwenenu bin Nasibu ameshindwa kwenda India kuchukua tuzo yake, ilibidi sasa itumwe kwa njia ya posta, na inaweza ikafika hapa miezi mitatu miezi minne, ambayo ni nje ya target kabisa, hata ikija watu washasahau. Lakini pakiwa na mfuko, pakiwa na fund kwa wasanii itakuwa itasaidia. Kwa hiyo lazima tuwe na mpango mikakati, yani ianze katika fund ya wawezeshaji wasanii, kuwe na fund ya budget ya filamu hizi, wawe na mipango mikakati ya kututafutia masoko. Wajifunze kupitia Tanzania Bara. Tanzania Bara katika bodi ya filamu wana kipengele cha marketing, wana mtu wa marketing. Wanakaa mtu wa marketing anakaa na DSTV, anakaa na sijui na Azam, anakaa na Airtel, wanaangalia vipi wataweza kufanya biashara na wasanii wao. Baraza linatakiwa lianze hivi, tutafutiwe mtu wa market, hamna hapa. Huyo mtu hapa hayupo. Kwa hiyo waanze mikakati. Tumefanya vizuri katika Milele, amesema Dr. Omar pale. Tutaka kufanya tena katika filamu nyingine inayokuja. Kwa hiyo lazima kuwe na mipango mikakati, la sivyo tutakuwa kila siku tuna mawazo makubwa lakini tunafanya kiudogo kutokana na kukosa hizo fund. Watuweke karibu na wawekezaji. Zanzibar hakuna wawekezaji ambao wanaamini katika sanaa, hao hawapo. Wanabidi sisi watu wawaaminishe. Yani kama baraza liwaaminishe, kama wanavyofanya Dar es Salaam. Dar es Salaam wamefuata wadau wote, kuanzia benki, kuanzia mahoteli manini, wakawekeza. Na hapa baraza itabidi lianze kwa ajili ya kuwekeza ili sanaa hii ikue, kwa sababu asikwambie mtu hatuwezi kufika popote kama hatuna connection. Baadhi tunajitathmini na ndio maana tunapiga hatua sasa hivi. Ukiangalia si desturi ya miaka hii ya zamani kukuta wasanii wanapata tuzo award nje ya nchi kupitia filamu, lakini kwa ajili ya kukaa kujitathmini na msanii mmoja mmoja na juhudi binafsi, kwa hiyo tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunajitathmini japo kwa uchache wetu, lakini wapo wachache ambao wanafanya vizuri na wanapeperusha bendera ya Zanzibar kimataifa. Hili liko kwenye upande wetu kwa wasanii, hili alipo kabisa kwenye baraza. Na hili nadhani limetokea kipindi hichi ambacho tuzo hizi zimeenda. Unajua watunzi wengi mwanzo walikuwa hii sekta ya utunzi ilikuwa watu wanaichukulia poa, lakini sasa hivi utunzi ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kama kila mmoja asimame katika nafasi yake katika masuala ya kutengeneza filamu. Watunzi nao wanatakiwa kupewa heshima yao, kwa sababu hakuna filamu ambayo inakwenda bila mtunzi. Kwa hiyo ningeomba watunzi nao waweze kupewa heshima yao, wale wasichukuliwe poa, kwa sababu wao kama wao ndio wanaofanya filamu kuwa, bila mtunzi hakuwa. Kwa hiyo mimi ni mwongozaji, kwa sababu mimi binafsi natunga pia filamu, lakini sehemu ambayo na play vizuri kuliko sehemu nyingine ni kwenye uongozaji, ndio sehemu nimeweka nguvu. Lakini siwezi kuongoza kama hadithi haipo. Kwa lazima nitafute hadithi, nitafute mwenye hadithi, akinikubalia, kuna makubaliano. Lakini pia nashauri kwa wasanii wawe na makubaliano, wawe na kubaliana wao kabla hizi kazi hazijafanyika, kwa sababu hii pia itaondoa haya maneno maneno ambayo yanakuja. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.